Basi kwa niaba ya Baba Askofu natoa pole kwa wanafamilia, wanaukoo, wanajumuiya, pia kwa Baba Paroko pamoja na parokia nzima ya hapa Tarakia, lakini pia kwa Sister Galgani pamoja na masista wengine wawili ambao tumeambiwa ni wa familia hiyo, lakini zaidi kwa hawa watoto pamoja na walezi wao masista, tunawapeni pole sana sana sana. Ndugu zangu, kifo hiki kinaashiria mambo mengi sana. Umeona watu walivyoongea kwa utulivu, lakini pamoja na kwamba tunasema tunaomboleza, imeshindikana kuomboleza, ikabidi tupige makofi, si ndio? Yaani huwezi kuomboleza tu, huwezi, unajitahidi huwezi, inabidi tu upige makofi. Paroko akanifinya hapa akaniambia, mbona kuna sasa mambo haya? Nikamwambia hayo ndio mambo ya Mungu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu pamoja na maana yake huko huko dunia. Kwa hiyo mimi nashukuru mzee huyu sasa yuko huru, atakuwa kwenye mioyo yetu, na sisi sasa tutakuwa huru kuonana naye kwa mazungumzo, kwa maana sio kwa macho haya, bali kwa macho ya imani. Tumuombe basi kama mheshimiwa alivyosema pale kwamba inawezekana nishani ya kitaifa, lakini tuendelee kumwombea ili mapema aingie mbinguni, hata kama hatatangazwa, lakini tuone uwepo wake kati yetu, na ikiwezekana mwishoni atangaza. Maana kutangazwa watakatifu ni hao tunaokuwa nao huku duniani, wanakufa kwa namna hiyo mlivyosema, historia yao inaandikwa, mambo yao yanaandikwa, miujiza michache inatendeka, mchakato wa kuitwa mtakatifu, na si kwamba nimeuanza mimi, lakini furaha niliyoiona hapa inaonekana kweli mtu huyu aweze mchakato wake wa kuandika mambo yake ili tuweze kupata watakatifu wengi wa Afrika. Mchakato huo ni vizuri ukafikiriwa, kwa maana furaha naiona hapa si ya kawaida, ni furaha ya kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tutaendelea. Nashukuru. Basi tutaendelea na kumwombea hapa, alafu baadaye tutaenda kumzika tukiendelea kumwombea, na parokia basi iendelee kumwombea huyu mtu wao ambao tunasema ni mtu wa pekee sana sana sana. Asante.